Jina naitwa Dr. Tumaini Haonga, ni mfanyakazi wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Idara ya Kinga kwenye kitengo cha elimu ya afya kwa umma, na ni afisa programu wa mawasiliano ya afya. Leo hii tumeweza kuja katika mkoa huu wa Mwanza ambapo tumekusanyika na watumishi mbalimbali wa sekta ya afya, wadau wa maendeleo tunaofanya nao kazi ili kuweza kuzungumzia masuala mbalimbali yanayohusu utoaji wa elimu ya afya kwa umma, hususan kwa afya ya mama, uzazi na mtoto. Kwa takwimu ni kwamba wakina mama 556 kati ya vizazi hai 100,000 hupoteza maisha kila mwaka kwa takwimu za kitaifa. Hii kwa tafsiri nyingine ni kwamba kwa siku moja tunapoteza akina mama 30. Na kwa risali moja it means kila saa mama mmoja wa Kitanzania anafariki kutokana na matatizo ya uzazi, ambayo matatizo hayo kwa sehemu kubwa yapo ambayo yanasababishwa na kuvuja damu kabla ya ujauzito, wakati wa ujauzito, wakati wa kujifungua na baada ya kujifungua, ambayo yanachangia kwa takwimu kama 28%. Kuna chanzo kingine kikuu ni matatizo yanayotokana na mimba kutoka kwa sababu moja au nyingine, ambayo yanachangia 19%. Lakini sababu nyingine ni uambukizo, mtu akipata infection wakati wa ujauzito pia anapoteza maisha, tuna asilimia kama 17. Na vile vile matatizo mengine yanayobaki kwa pamoja ikiwemo swala la ugonjwa wa ukimwi yanachangia kwa 14% kupelekea vifo vya akina mama wajawazito. Tujikite kwenye kuweka afua zitakazofanya mahudhurio ya kliniki na lini mama anaanza kliniki yaanze mapema. Mama afanye mahudhurio 8, na tumeandaa utaratibu mzuri wa vipimo gani atafanyiwa kwa huo wakati. Vile vile aweze kupewa dawa stahiki na yeye aone umuhimu wa kudai huduma pale ambapo anaona kuna kitu kwa uelewa nilionao natakiwa nipewe huduma hii, lakini akihudhuria sipoiona aweze kuuliza kwamba sasa nilitarajia nitapata huduma fulani lakini sijaiona. Nataka tuwe na akina mama wawe na huo uwezo, lakini umuhimu wa kuhusisha jamii nzima, baba, mwenza waweze pia kushiriki na kupata hii elimu. Hii itatusaidia kuandaa hata pale ambapo mama anakaribia kujifungua ili kuamua ajifungulie wapi. Tunasisitiza hawa akina mama wajifungulie kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ili endapo kutajitokeza dosari ya kitaalamu iweze kushughulikiwa, kwa sababu kwa upande wa serikali tumezidi kujiimarisha katika upatikanaji wa vifaa tiba na dawa, lakini sasa tunataka tuelekee kuifanya jamii iweze kutumia hizo huduma ambazo tunazidi kuzitoa. Ndio maana tunajenga hamasa kwa jamii kuweza kushiriki, lakini tunataka kila mhusika, kila mlengwa aweze kuchukua hatua yake.
Naitwa John Bosco Baso, nafanya kazi USAID Tulonge Afya kama Senior Technical Advisor HBCC. Leo tumekuwa na utambulisho wa jukwaa la mawasiliano ya afya kwa watu wazima maarufu kama Naweza. Ni jukwaa ambalo limebuniwa kwa ushirikiano wa Wizara ya Afya na USAID Tulonge Afya na linashughulikia zaidi masuala ya mabadiliko ya tabia kwa jamii. Kwa nini tumetambulisha Naweza? Na tumetambulisha Naweza kwa sababu ni sehemu ya Wizara ya Afya katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na jukwaa ambalo litapunguza zile kampeni nyingi ambazo watu wengi wanasikia kampeni hii, kampeni hii, kampeni hii, kumbe zote ni za afya, lakini kumbe zinaongelea wakati mwingine kitu kimoja. Kwa hiyo ukiwa na jukwaa, kwa mfano jukwaa la Naweza, sasa hivi tumeanza na afya ya mama na mtoto. Na tumeanza na afya ya mama na mtoto kwa kuunga juhudi za serikali ambako tunafahamu wote kuna kampeni ya Jiongeze Tuwavushe Salama iliyozinduliwa na makamu wa rais mwaka jana mwezi wa 11.
Kwa hiyo jukwaa la Jiongeze tukasema ni vizuri tukaleta kitu ambacho kitaongeza kasi ya hii kampeni inayoendelea. Lakini tukitoka hapo tumeongelea tunaongelea masuala ya mama na mtoto. Tutaenda tena kwenye eneo lingine la afya. Kwa mfano tunaongelea ishu nzima ya watoto chini ya miaka 5. Hiyo nayo ni eneo lingine ambalo tunapanga kuliongelea. Lakini kama wote mnafahamu, tuna kampeni ya Furaha Yangu. Hii Furaha Yangu nayo taratibu tutakuja kuingiza kwenye Naweza. Kutoka hapo tunaweza kuwa na kansa ya mji wa kizazi inaweza ikaingia kwenye Naweza, kupunga kampeni labda ya kuhakikisha kwamba masuala ya pressure, sukari yanaweza yakaja kwenye Naweza. Kwa hiyo hii platform au hili jukwaa linakuja kuunify au kuunganisha kampeni ambazo zitakuwa zinajitokeza ili mradi Mtanzania akisikia Naweza ajue tunaongelea masuala ya afya. Kwa hiyo Wizara ya Afya kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa jamii wakisaidiana na sisi watu wa FHI 360 mradi wa USAID Tulonge Afya, tumekuja na hii platform na tunategemea kwamba mashirika na wadau wote wa afya wataangalia ni jinsi gani wanaweza kulitumia hili jukwaa ili kuwafikia walengwa wao. Cha msingi kitu tulichoanza nacho, tunafahamu kwamba vifo vya kina mama viko juu sana. Vifo 556 katika vizazi hai 100,000 iko juu sana. Ni takribani wanawake 30 wanakufa kila siku. Hii ni idadi kubwa sana. Kwa hiyo lazima tuungane kuunga juhudi za serikali ambazo tunajua kwamba kampeni hii ilianzishwa na waziri na makamu wa rais inasema angalau ifikapo mwaka 2020 hivyo vifo viweze kupungua angalau vifike 292 kwa kila vizazi hai 100,000. Tukiweza kufanikisha hilo kwa kweli kupitia hii platform, nafikiri tutakuwa tumechangia kwa kiasi kikubwa kuwa na Tanzania yenye kina mama wenye afya nzuri, vizazi, watu wanazaa salama, wanajifungulia hospitali, kina mama wanaenda kliniki kama inavyotakiwa, watoto wananyonyeshwa kama inavyotakiwa, kina mama wanatumia chandarua ili kujikinga na malaria, kupunguza hivyo vifo. Kina mama wanatumia dawa za malaria, zile Fansidar kama inavyotumiwa inavyotakiwa ili waweze kujikinga na malaria, lakini pia waweze kutumia njia za afya ya uzazi ili kuweza kuwachanisha watoto katikati ya mtoto na mtoto, ili watoto wana at least miaka 2, ili watoto waweze kuwa na afya, lakini mama naye aweze kuwa na afya njema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.